Changamoto kwa wanamuziki wachipuke, wafanye kitu kimoja kikubwa, yani kizungumziwe Afrika nzima, dunia nzima, kama ilivyokuwa kitambo. Akina Mercy Masika walikuwa wanapiga ule wimbo wao kwa shule yako, yani wimbo unaimbwa, yani kila mtu anajua tu kuna wimbo wa injili fulani unaitwa hivi. So nadhani kuna kipindi fulani cha kama miezi 3, miezi 4 wamenyamaa wanamuziki. Tatizo jingine ni kwamba sasa pia tumepoteza vijana wengi ambao walikuwa wameshikilia mziki wa injili, wameenda kwa secular, wanaimba nyimbo hazieleweki ziko pande gani, sijui ni kwa kutafuta hela, kutafuta sifa na majina, lakini wako pale. Vijana ambao si lazima niwataje, tunawajua, tulikuwa tunawategemea sana kwamba watafika viwango vingine. Alafu unajua walikuwa na vijana wanaangalia kama role models. Hilo ndo tatizo. So kielelezo wako amepotoka, wewe utaenda wapi? Sasa hapo ndo muziki wetu upo wa injili na huu mwingine.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.